Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Welcome. Hii ni Right Association na leo tunajifunza kuhusu hatima, watu ambao unapaswa kuambatana nao, wanapaswa wakufikishe kwenye hatima yako. Tunamwona kitabu cha Mwanzo sura ya 11, tunaona vizazi baada ya Adam na kufikia kizazi cha Tera ambaye ni baba wa Abraham. Tunaona alikuja akamzaa Haran, Haran akamzaa Lutu na Haran alikuja kufa kabla ya babake. Well, mwishoni tunaona kwamba huyu Tera baba yake Abraham alikufa katika Haran. Well, alikufa na miaka 205 na mpaka wakati ule walikuwa hawajafika katika kuhama kwao, walikuwa hawajafika nchi ya ahadi, walikuwa hawajafika Kanaani. Kusudi la Mungu ilikuwa ni wao wafike Kanaani na sio waishie Harani. Ndio maana we see the next step, just the next chapter after chapter 11, tunamwona Mungu akiongea na Ibrahim. Sasa anamwambia kuwa serious, toka wewe, toka wewe, maana baba yako alitoka akawachukua huyu akamchukua yule akamchukua yule, lakini sasa toka wewe katika hiyo nyumba ya baba yako, toka katika hiyo nchi na jamaa yako, uende mpaka nitakapokuonyesha. You see, sasa Mungu anaingilia kati mpango wa yeye kuwafikisha watu wake katika nchi ya ahadi, kwa sababu hao watu wanavyo move, hao watu wanavyotembea, kunaonekana hakuna uwezekano wa wao kufika nchi ya ahadi. Sasa watu ambao tunapaswa kuenda nao, watu ambao tunapaswa waelekee uelekeo wetu ni wale ambao watatufikisha kwenye hatima zetu. Well, hatima ni nini? Hatima ni lile ambalo mtu amekusudiwa kuliishi akiwa duniani. Mimi ninaona kwamba kitakachopimwa siku ile, Biblia inasema kwamba na Mungu ataleta zile kazi zitapimwa kwa moto, na ikiwa kazi imepunguka mtu ataingia, ataokolewa, lakini kazi yake ndio imekuwa makapi. That is destiny. Kwamba kile ambacho mtu amekuwa anapaswa kukifanya, he or she was predestined to be or to do before even he came or she came to the world. Pengine unaweza kusema hatima ni ule wito mkuu wa Mungu kwa mtu mmoja. Wito mkuu wa Mungu kwa mtu mmoja. Nini ambacho kinaweza kikamzuia mtu asifike kwenye hatima yake? Vitu viwili tu. Vitu hivi viwili vinaweza vikakufikisha na vinaweza visikufikishe. Kitu cha kwanza ni wewe mwenyewe, na kitu cha pili ni watu unaoambatana nao. Yourself and people who you associate with. Wewe mwenyewe ninakuongelea kwenye maeneo mengi. Kwanza kwenye kuamini wito husika. Wewe mwenyewe huamini kwenye kile ambacho unapaswa kufanya, kile ambacho Mungu amekuitia kufanya. Wewe mwenyewe hukiamini. Wewe mwenyewe una mashaka na ule uwezo wako. Look, Mungu alivyokutengeneza, amekuequip na kila kitu. Ndio maana mtu hapaswi kukutana na wewe akwambie wewe ni mrefu sana au wewe ni mfupi, wewe ni mnene, wewe ni mwembamba, wewe ni chongo. You are packaged, you are equipped to fulfill your destiny. Umetengenezwa, umekamilishwa kutimiza hatima yako au kutimiza lile kusudi lako. Sasa baada ya wewe ukishaamini kwenye ule wito husika, wewe ukishaamini kwenye ule uwezo wa kwako ambao Mungu amewekeza ndani yako na uwezo wa Mungu mkubwa, baada ya wewe inafuata watu unaoambatana nao. Hawa pia wanatakiwa waamini katika your destiny, wanatakiwa waamini katika hatima yako, waamini katika kusudi lako. Kama hawataamini katika hilo, ndio pataingia kushindana kwamba kwa nini huyu, kwa nini wewe unampa wazo, mnashindana, au hata lile ambalo basi unalo umeanzisha, anaanza namna ya kuku overtake, kwa sababu wao wenyewe hawaamini katika uwezo wako na uweza wao. Sasa ili watu wakufikishe katika hatima yako, lazima wao pia, kama ambavyo wewe umeamini kwenye kile ambacho umeitiwa, kile ambacho unapaswa kukifanya, wao pia waamini kwamba hicho ni chako tu na wewe una wao wana chao. Hata kama inaweza ikawa ni eneo moja la maisha, lakini kila mmoja ana chake cha kufanya. Waswahili wanasema mchele mmoja lakini mapishi mbalimbali. Kila mtu ana namna yake ya kupika na kitu kikatokea kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa, kile ambacho kilikuwa kimetengenezwa picha kuanzia mwanzo.
Watu wote ambao waliambatana na Tera walifika pale Haran wakaona it is so comfortable to remain here. Ni sahihi wala hatuna cha kufanya zaidi ya kuendelea kubaki hapa. Lakini walivyokuja kuondoka, Ibrahimu alivyoambiwa na Mungu, toka wewe, toka wewe katika nchi ya baba yako. Aliondoka na watu, yeye aliamini kwanza. Maana hatuoni akiwa anatilia mashaka ule uwezo wa Mungu kwamba nikitoka kule sina jamaa, sina company, sina connection. Hatujaona akimuuliza maswali Mungu ya namna hiyo. Alitii na kuondoka. Lakini watu ambao aliondoka nao, aliondoka na Lutu, aliondoka na Sarai mkewe. Okay, wale watu, okay, Sara alikuwa ameungwa naye like mwili mmoja, lakini Lutu pamoja na wachunga wanyama wake aliambatana nao, lakini wale ambao ali-associate nao hawakuamini katika uweza wake, hawakuamini kwenye kile ambacho Mungu amemwitia. Yakaanza mashindano, ikaanza vita, ikaanza kupigana kwamba hichi ni changu, hichi ni changu. Watu ambao unaambatana nao sio watu wa kushindana nao, ni watu ambao wanaamini kwenye kile ambacho ni chako, wanakusapoti, wanakusaidia na wanahakikisha unafika katika hatima yako. Naamini umebarikiwa. Naitwa mwanafunzi na mwalimu Furahayao. Shalom in Christ.